Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo unaochezwa. Sasa siku leo nakusogezea mchezo kuhusiana na Tanzania dhidi ya Zambia, majirani zetu hao ambao kwa namna moja nyingine amekuwa ni mchezo ambao kuvutia moja kwa moja, lakini sina mengi sana kusema siku leo, ila naomba nikupe nafasi wewe ukiwa mwanafamilia wa MCHEZO HD kukupa nafasi ya kuzungumzia mchezo huo na kutuambia kwamba kwa namna moja au nyingine nadhani Tanzania ilistahili kupata matokeo ambayo tumeyapata siku ya leo au siku ya kuamkia leo dhidi ya Zambia. Na kwa matokeo ambayo tumeyapata, je, Tanzania kuna nafasi ya kwenda kufuzu hatua nyingine? Kwa sababu ukiangalia kundi letu moja kwa moja mpaka hivi sasa anayeongoza ni Morocco akiwa na pointi 4 baada ya kutoa draw dhidi ya Congo saa 10. Kwa hiyo draw hiyo ambayo imefanya mpaka sasa Morocco na pointi 4, Congo na pointi 2, Zambia na pointi 2, Tanzania tuna pointi 1. Lakini kwa usiku wa leo, mchezo wa leo moja kwa moja ungekuwa unatuhakikishia Tanzania kuchukua nafasi ya pili chini ya Morocco kwa kuwa na pointi 3 ambazo zingeongozwa na goli moja. Lakini kwa namna moja au nyingine mchezo umekuwa si bahati kwa pande wetu, lakini naomba nikupe nafasi wewe mtazamaji wa MCHEZO HD uweze kuzungumzia mchezo huu kwa kunitumia clip yenye kupungua au isiyopungua zaidi ya dakika 5 ambao unazungumzia mchezo huu pasipo kutia lugha yote ya matusi, mradi tuweze kutamadishana kwa sababu gani Tanzania tumeweza kupoteza mchezo huu au una mtazamo gani kuhusiana na mchezo huu ambao umetoka kuisha. Sasa clip hiyo utaituma kupitia nambari 06 87 57 80 85, 06 87 57 80 85. Utatumia clip hiyo isiyopungua ndani ya dakika 5 ambayo unazungumzia timu ya taifa Tanzania. Kwa upande wako unaionaje au unaizungumziaje kutokana na mchezo ambao umecheza siku ya leo? Na moja kwa moja tuseme kwamba ile kauli ambayo ilikuwa ikitumika kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, je, ipewe nafasi au iendelee kuzungumziwa kuhusiana na timu hii ya Tanzania Taifa Stars au timu yetu ya Taifa Stars? Ile kauli sasa ipigiwe mstari au izungushiwe alama ya boksi kutokana na mchezo ambao tunaocheza, na sio kwa ubaya, labda inaweza kutumika kauli ile kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu nadhani kauli ile moja kwa moja ni ya ukosoaji kutokana na vitu ambavyo tunaifanya na matukio ambayo tunapata uwanjani. Sasa sitaki kusema mengi, kama ile kauli ithibitishwe au isithibitishwe, tutaambiana ndani ya comment hapo chini. Utakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale endapo utalike pamoja na kusubscribe. Pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema MCHEZO HD, mchezo na uchezwe.